Sisi tuna kama kwa wachezaji benchi la ufundi, nashukuru mashabiki waweza kujitokeza sehemu mbalimbali kwamba hakuna zaidi ya kuwapa zaidi ya furaha kama hiyo ya kuchukua ubingwa basi.
Baada ya kuonekana unaenda kupiga penalty, wengi walikuwa na maswali kichwani. Ulikuwa ukijiamini kitu gani wenzako walikwambia kabla ya kwenda kupiga penalty?
Wanajua kana unaweza kupiga penalti, ndio maana alikuwa hajakuwa na mashaka na mimi, na mimi sijakuwa na mashaka ya kupiga penalti. Ndio kama vile waweza kuona penalti imepiga penalti nzuri zaidi, ndio kitu ambacho naenda kufuata kama hicho.
Wapinzani walikuwa wakidelay sana kutaka kwamba muende katika hatua ya matuta. Nyinyi mwalimu Miguel Gamondi aliwaambia nini hasa katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kutetea taji tena?
Hamna, wao waliona kwamba ana uwezo wa kutufunga dakika 90, kwamba alikuwa ana delay ile kutoka penalti, kwa sababu aliamini kipa ni mzuri kwenye penalti, naweza kumuona pale ni mzuri kwenye penalti mbili, lakini sisi hapa tuna kipa mzuri anaweza kutishia watu, anaweza kuja penalti, tumeweza kuchukua ubingwa.
Mchezo ulikuwa mzuri ama unaweza kusema mgumu kwenu, ulikuwa ni mchezo wa kisasi baada ya kupoteza katika ligi.
Hamna, hii ni finali. Finali lazima mtu mmoja apatikane mshindi, lazima kupatikana mshindi. Mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tafu. Tunaweza kuipongeza sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tuweza kuibuka na ushindi.
Kapteni, mkataba wako unaonekana umeelekea ukingoni.
Man of the match unampa nani?
Vipi, unaongeza ama hali ikoje?
Hilo tofauti na swali hilo kuniuliza, tuongelee masuala ya ubingwa, masuala ya mkataba wangu ni nje ya nje kabisa na swali hilo kuniuliza.
Ipi siri ya mafanikio kapteni? Umeongeza Young African ndani ya misimu mitatu na yote imetetea ubingwa wa FA lakini pia ligi.
Hamna, kila mtu unajua na nyota yake, kila mtu na baraka zake Mwenyezi Mungu alomjalia. Mimi nimekuwa kapteni hapa mpaka sasa ni misimu minne, nimekosa msimu mmoja mpaka misimu mitatu. Naweza kuweza kama kapteni wa mafanikio na kuweza kapteni wa makombe.
Mashabiki watarajie uwepo wako msimu ujao ndani ya Young African?
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu.
Maana unatajwa kwenda Simba.
Hayo tofauti jamani, asanteni, asante.